Okay, leo nina somo maalum linalosema maombi bila sadaka. Hili ni somo muhimu. Tuseme wote, maombi bila sadaka. Ninachotaka kukimaanisha hapa, nataka tuangalie maombi bila sadaka inakuwaje. Na sio tu hiyo, sadaka bila maombi inakuwaje. Je, mtu anaweza kutoa sadaka bila maombi? Yes, na sio dhambi. Na je, mtu anapotoa sadaka bila maombi ni chukizo? Hapana. Na mtu anapoomba bila kutoa sadaka ni chukizo? Hapana. Isipokuwa sadaka isiyoambatana na maombi au sadaka isiyoambatana na tabia ya kuomba inakuwa na vitu fulani ambavyo vinapungua. Kuna ubora unaopungua. Na maombi yasiyoambatana na sadaka kuna ubora unapungua. Sasa hili somo nimelifundisha, mojawapo ya sababu inayonituma nilifundisha hili somo ni baada ya kubaini, na ninyi ni mashahidi mlioko hapa, mtu yoyote Mungu akimbariki uchumi akaanza kutumiwa na Mungu kuifadhili kazi ya Mungu, huwa haombi. Na ninyi ni mashahidi, makanisani kwetu, makanisa mengi, wale waombaji ni watu fulani hivi ambao hawana hela. Kwa hiyo ukikuona huna hela, alafu sio tu hela, wengine ambao hauna kazi, ingia kwenye kundi la maombi. Sasa ukiangalia hii kitu haiko kwenye mpangilio wa Biblia, ni kawaida ambao tumejiwekea na inatuharibu na inatula, na shetani anafurahi. Labda nikwambie kitu na ukiandike hii statement very strong. Shetani anamuogopa sana mtu anayetoa sadaka alafu ni mwombaji, na shetani anamuogopa sana mtu anayeomba ambaye ni mwombaji na ni mtoa sadaka mzuri. Shetani anamuogopa mtu huyo. Utaniambia kivipi? Mtu huyu huwa anasababisha nguvu kubwa sana rohoni kutokea. Kufanya moja kati ya haya ni kupunguza nguvu rohoni. Narudia. Kufanya moja kati ya haya mawili ni kupunguza nguvu rohoni. Na maana gani? Ukiamua kuomba tu, maombi yako hayawi powerful kama yule anayeomba na kutoa sadaka. Ukiamua kutoa sadaka, tendo hilo sio powerful rohoni kama anayeamua kutoa sadaka na kuomba. So shetani ameleta propaganda fulani kanisani na amefanikiwa kuwatenga watoaji na waombaji. Na huku kibiblia nitakutangaza leo, hawa watu ni marafiki mno. Kama kuna mtu ambaye ataelewa somo langu, ukajikuta Mungu ameweka zaidi kipawa cha utoaji na si maombi, utakuwa karibu sana na waombaji. Na ukajikuta wewe una kipawa zaidi cha maombi kuliko hata cha utoaji, utajikuta uko karibu sana na watoaji, kwa sababu rafiki wa karibu wa mtoaji ni mwombaji. Andika. Na rafiki wa karibu wa mwombaji ni mtoaji. Msikubali kwa namna yoyote ile shetani awekee magrupu. Hao watu ni watu wa karibu mno. Lakini sio hiyo tu, mbali na kwamba ni watu wa karibu mno, watu hawa wanapaswa kuigana. Sio tu kwa karibu mnakuwa close tu mnaishia hapo. No. Mnapaswa kuigana. Wewe mtoaji, akisha muombaji anakuambukiza unaomba. Wewe muombaji, akisha mtoaji anakuambukiza unatoa. Kwa sababu siku kimasta vyote viwili, nguvu unaitengeneza, bomu unaotengeneza ni kubwa sana rohoni. Na tukubaliane wote hapa, pamoja na wale mnaoangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya kijamii, sio rahisi kumkuta muombaji anatoa, na sio rahisi kumkuta mtoaji anaomba. Kuna ile ya muombaji anajiona ngoja niombe, sina option nyingine. Kwa hiyo mimi natakiwa niwe muombaji kwa sababu sina chochote. Kwa hiyo option iliyopo ni kuomba. Na mtu anayetoa anasema sihitaji kuomba kwa sababu I already have. Hili ni kosa. Sio kwamba utafanikiwa, lakini niongeze statement nyingine na muiandike. Kiwango alichonacho mtoaji cha kiuchumi, kiwango alichonacho mtoaji na asiyeomba cha kiuchumi, siku akianza kuomba atazidishwa mara 7 ya alipo. So I'm not saying hawafanikiwi, lakini nikwambie, chukua ile level, chukua ile level ya mtoaji, mafanikio yake alionayo na aombi. Na watu wana hate fasting, they don't fast. Hata hapa nawajua wengine baadhi yenu, you don't fast kwa sababu unajua tukitaka hela keyboard unatoa. Sasa level ulionayo, ukielewa somo langu ambalo nitaliongea kwa kina sana, level ulionayo ukiongeza na prayer, mafanikio yako ni mara 7 ya uliko. Usio kadhani no, I'm already fine. No. Ukiongeza prayer kwenye hayo mafanikio utafika mbali. Na wewe muombaji, viwango ulivyo navyo, siku ukiongeza kutoa juu yake utakuwa mbali. Na angalia, hebu nikushangaze, wangapi wainua mkono waseme na kusikiliza mtumishi? Sikusikii mkono nauona, lakini sikusikii. Sema na kusikiliza mtumishi. Na Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mstari wa pili.
Mtu mtaua, neno mtaua maana yake mcha Mungu au mtu ambaye ni ana moyo safi mbele za Mungu. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Piga kelele kila mtu aseme sadaka pamoja na kuomba. Sadaka pamoja na kuomba. Sema kuomba pamoja na sadaka. Na angalia, alikuwa akiyafanya hayo daima. Not kwamba alipotoa akuomba, alipoomba akutoa. Ni watu wachache ambao leo tunao wana tabia Kornelio, ambaye ni anatoa sadaka sana, anaomba sana, anafunga sana, anatoa sadaka sana, anasaidia watu. Nimewambieni miongoni mwenu mko hivi, ukishaweza kuweza kutoa, you don't pray. Tena unakuwa unategemea wale waombaji waniombee. Na ndio maana unakuta most of the time hata ukiwa na sadaka yako unataka kutoa kwenye kazi ya Mungu, ukitoa, sijasema usibarikiwe, lakini una expect, unachokisubiri ni prayer. But nimeanza nikufundisha viwango ambavyo you can give na wewe mwenyewe ukaomba bila kusubiri kuombewa. So rudisha andiko. Mstari wa 3 sasa. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Malaika mwenyewe anamwambia nini? Okay. Sisi kawaida huwa tunasema Mungu anasikiliza nini? Mungu anasikiliza maombi na kuangalia sadaka. Sikio lake linataka maombi yako. Jicho lake linataka lione sadaka. Sasa problem ilipokwama, Mungu akiangalia anaiona sadaka, asikii maombi. Mungu akiangalia anasikia maombi, haioni sadaka. Ngoja uone malaika. Malaika alivyokuja akamwambia Kornelio. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kitu kinachokuwa ukumbusho mbele, neno mbele maana yake usoni, ni kitu kinachoonekana. So kilichokuwa mbele pale nini? Jamani, hii haihitaji kujua Biblia sana, inahitaji kujua Kiswahili. Tusome wote, akamtazama sana. Tusome wote. Sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu, kwamba wakati unaomba maombi yanapoenda juu na sadaka zikaenda juu, kitakachomkumbusha Mungu akujibu, akutendee, sio maombi. Kwa sababu maombi hayawezi kuwa mbele. Sadaka ndo zinakaa mbele, kwa sababu kwa mujibu wa Agano la Kale sadaka ndio zilikuwa zinawekwa kwenye madhabahu, na madhabahu ilikuwa mbele ya hekalu, au mbele kabisa kwenye hekalu, mbele mbele kabisa, ukienda mbele ndio unakuta sadaka. So unaposema mbele, maana yake kwenye altare, kwenye altar, kwenye madhabahu ambao Mungu jicho lake linaangalia madhabahu. Kwa anasema kinachomkumbusha Mungu ni sadaka, kinachoingia masikioni ni maombi. Imagine watu wengi ambao mmemwekea Mungu vitu mbele kwa mantiki ya sadaka, lakini hakuna kitu kinachompa alarm kwenye sikio lake. So Mungu anaangalia, alafu anapata reminder. Mungu anaangalia, anapata reminder. Mungu anaangalia, anapata reminder. Anaangalia nini? Sadaka. Kitu gani kinamremind? Prayer. So watu wengi wanasikia mimi natoa usibarikiwe. Sadaka zako ziko pending. Sana sana kuna vimaombi vichache vile unavyoambiwa ubarikiwe mwanangu, ndio kidogo vinaenda vinamgusa Mungu. Viko mbali. Ubarikiwe kijana wangu. Asante. Ubarikiwe, ndio vichache. But that prayer ya kuingia kwenye masikio ya Mungu hakuna. So Kornelio, natakiwa mjue, Kornelio hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtu wa mataifa, na watu wa mataifa walikuwa hawakubaliwi. Ngoja nikuonyeshe nguvu ya sadaka na maombi inavyofanya kazi. Oh, naongea na mtu hapa. Watu wa mataifa hata akiomba sala hakubaliwi. Na ndio maana kuna mtu mmoja, nikupe tu mfano mwingine kabla sijaenda kwa Kornelio, alikuwa ni mama anaitwa mama Mkananayo. Neno Mkananayo maana yake inazaa neno Kanani. A Canaanite woman. Mama Mkananayo. Kanani natakiwa muelewe. Tukisoma Kanani watu wanasema Kanani, Kanani. Kanani ni mataifa, walikuwa mataifa. Na ndio maana Mungu alipowatuma walikuja wakawatoa Wahiti, Wahivi, Waperizi wakiwemo na Wakanani. Ilikuwa ni eneo la mataifa ambao walikuja kulitake over baadaye. Now, so huyu mama Mkananayo alikuwa ni mama wa mataifa. Akamlilia Yesu, Yesu, mwangalie binti yangu anasumbuliwa. Yesu akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Yaani mtu wa mataifa, Yesu anasema ni mbwa. Sio mimi, Yesu alisema. So hii ni mfano kwamba Mungu alikuwa asikilizi nje. Kuna namna alivyofanya akasikilizwa, sio point yangu kwa leo. Lakini Yesu alikuwa anamwambia tuwasikilize mataifa. So Kornelio alikuwa akitoa asikilizwe. Lakini kwa sababu sadaka zinamsumbua Mungu machoni. Kwenye masikio kuna sauti inamuingia.
Mungu akasema mbinguni, no, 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 this is too much. Huyu jamaa hataki kumsikiliza, huyu jamaa hataki kumsaidia, lakini kila nikifungua macho nakuta kuna sadaka. Na kila nikifanya hivi kuna kengele inanipigia hapa ya maombi yake. Tufanyeje? Mungu hawezi kumjibu kwa sababu kanuni ya Mungu inakataa mpaka aokoke. Ikabidi Petro atumwe. Mungu akamwambia Petro, nenda umfanye huyu aokoke. Akishaokoka tu tunamjibu. So Petro ikabidi aende kuhubiri injili ya wokovu, jamaa aokoke. Yaani Mungu hata kama alikuwa alengi jamaa aokoke. Karibia unaongea kitu hapo utanielewa. Mungu anapenda sadaka. Let me try here. Mungu anapenda sadaka. Sasa Mungu pamoja na kupenda sadaka, kanuni haimruhusu kugusa sadaka ya mataifa. Nataka kujua Mungu anavyopenda sadaka na maombi. Mungu haruhusiwi kuyasikiliza maombi ya mataifa. Biblia inasema maombi yao ni chukizo. Sadaka pia yao ni chukizo. Mungu anayatamani yale maombi, maana maombi Biblia inasema ni manukato mbele zake. Mungu anatamani yale maombi. Mungu anatamani ile sadaka, lakini hawezi gusa. Lakini hawezi kuacha yaharibike kwa sababu vimejaa pale mbele. Oh, bado hujanielewa. Mungu anatamani yale maombi, lakini hawezi yagusa. Kanuni ina mlimiti. Haruhusi kugusa vitu vya mataifa. Ni najisi. So anasema malaika, hebu hizo sadaka wekeni hapo, mtu yote asizichukue. Tutafute uhalali wa kuzila ili zigeuke kuwa manukato kwangu. Tutafute uhalali. Na uhalali ni nini? Tutakapombadilisha awe na imani ya Israeli. Ikabidi Petro atumwe kutoka mbali aje amuongoze sala ya toba, yeye na nyumba yake yote, wote wakaokoka. Walipookoka, lengo ilikuwa sio wokovu. Maana Mungu alikuwa hajatoa wokovu kwa mataifa by that time. Kumbuka wokovu wa mataifa ulianza kuhubiriwa baadaye Yesu alipokufa. Na ndio maana kipindi Yesu yupo, watu walikuwa wakimjia anasema nyie sikuja kwa ajili yenu. Why? Wokovu wa mataifa ulitakiwa uanze Kristo alipofufuka. Na Yesu alikuwa hajafa. Ndio maana hata mama Mkananayo alikataliwa na Yesu. Kwa kipindi kile Mungu hakuweza kuleta wokovu mpaka awatume mitume wahubiri wokovu. So Mungu akasema no, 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 no. Hii sadaka tunaitaka. Haya maombi tunayataka. Ndio ujue maombi na sadaka ni vitu vikubwa sana kwa Mungu. Haya maombi tunayataka. Hizi sadaka tunazitaka. Huyu mtu hatuwezi gusa vitu vyake. Kanuni ya mbingu inatukatalia. Inatuzuia. Na Mungu mimi siwezi kujicontradict. Sasa tufanyeje? Sasa fanya hivi. Petro nenda. Kahubiri jamaa. Akishaokoka. Lengo sio wokovu. Lengo ni kwamba akishaokoka akawa na imani ya Israeli, moyo wake ukawa kama Israeli, alikuwa anamcha Mungu, lakini Mungu hawezi kumkubali, ni mataifa. Inabidi atumwe Petro amwambie wokovu, njia ya wokovu ya kweli. Alipopokea wokovu wa kweli, Mungu anasema nao, Kornelio, sadaka zako zinapokelewa. Na yule malaika anamwambia sala zako na sadaka zako zimefika. Biblia kusema zimepokelewa. Na zinamkumbusha Mungu kila wakati. Lakini kuna sifa umekosa. Okoka. Na ukitaka ujue ninachotaka kukuambia hapa ni kwamba sadaka hazikwenda zenyewe, alafu maombi yakafuata baadaye. Maombi yakwenda, alafu sadaka zikafuata. Pia sema sala, wakati maombi yanafika na sadaka zinafika. Wewe unafikisha sadaka, maombi yako nyuma. Na wengine mnapelekaga maombi sana, na mko hapa. Sadaka ziko nyuma. Mwambie mwenzako sala zako na maombi yako. I mean, sala zako na sadaka zako. Mwambie sala zako na sadaka zako. Mwambie maombi yako na sadaka zako. Niwekeni hivi. Mstari wa 3. So hiki ndicho nimewaiteni hapa na nitafundisha so deep leo, nimewambia mpaka muelewe kwamba oh, Mungu hategemei kupata maombi tu. Na ndio maana kuna waombaji wengi hawana kitu. Na ndio maana kuna watoaji wengi hawana nguvu za Mungu. One day at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, your prayers and the gifts to the poor, hizo gifts ndo sadaka, have come up as a memorial offering before God. So huwezi kutengeneza memorial offering kama una minus prayer. Huwezi kutengeneza memorial offering kama una minus nini? Gifts, sadaka. Inua mkono miwili, sema Baba, asante kwa kunielewesha. Unachokihitaji mbele zako ni maombi yangu na sadaka zangu. Maombi yangu na sadaka zangu. Na tuangalie baadhi ya maandiko yanayoeleza sadaka na nini? Na maombi. Tuangalie Zaburi, tuanze kwa Kiswahili. Zaburi 116 mstari 17. Tutakuwa tunaanza kwa Kiswahili hapo na nipe version nyingine. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Na haijakaa vizuri hapo. Now twende kwenye kitabu cha version ya Good News. Angalia alivyosema yeye. I will give you a sacrifice of thanksgiving. Tayari tumeshaona sadaka hapo. Umeona sadaka?
Sadaka ya shukrani. Umeona? And offer my prayer to you. Have you seen that? Maombi yameenda yenyewe? Thanksgiving imeenda yenyewe? So you see, anachojaribu kuelezea hapa kwamba nitakapotoa dhabihu zangu zinaambatana na prayer. Nitakapotoa prayer inakuja na dhabihu. Wewe sasa, juzi tulipofanikiwa kuleta fungu la 10 unafikiri umemaliza. Juzi tuliposaidia kituo cha yatima ukafikiri umemaliza. Huyu ni Daudi anasema mimi nikija nikatoa offering, nikileta sadaka za shukrani nikaweka hapo, naongeza na prayer. Mimi ninaweka sadaka hapo afu naziacha hapo naenda kwenye mfungo. Oh, yo, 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 yo. I wish nipate mtu wa hivyo. Hamjanielewa. I wish nipate mtu wa hivyo. Sasa mimi sio mwana maombi. Zaburi 5:3 Kiswahili afu utanipa amplify. Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua na kutazamia. Still bado Kiswahili akitupi picha. Now twende amplified. In the morning you hear my voice. Oh Lord, in the morning I prepare a prayer, comma, a sacrifice for you, and a watch and wait for you to speak to my heart. Umeona pale? Ana prepare nini? Prayer na nini? Sacrifice. In the morning. So unaiona hii kanuni watu wengi hamzingatii. Utaenda asubuhi ni karababababa, karababababa. Ukimaliza kuomba karabababa kichwani, nataka kutoa nini? Either napeleka kwa yatima, either kwa mhitaji, either kanisani. Prayer iende na maombi. I mean iende na sadaka. Sadaka iende na prayer. Na atakayekamata kanuni inayomfundisha, mbona prosperity itakuwa ni kubwa kwako? Mamlaka ya kimungu itakuwa ni kubwa kwako. Hivi vitu viende pamoja, utakuwa karibu sana na Mungu. Hiki ndio kilimfanya Daudi akawa karibu na Mungu sana. You see? So Daudi anasema asubuhi naandaa vitu viwili vingapi? Nini na nini? Sacrifice na nini? Watu wengi asubuhi wanaandaa nini? So ukimaliza kusema amen ukatoka, so find somewhere to offer a sacrifice. Sasa nimekupa maandiko, ngoja nikupe mfano ya watu sasa. Nikupe mfano? Ngoja nikupe mfano ya watu ambao walikuwa hawatenganishi maombi na nini? Na sadaka, na walipofanya hivyo Mungu alitenda kwa wepesi. Nataka nikupatie moyo. Wale mnaotoa sana, ongeza maombi, you will see what will happen. Wale mnaomba sana, ongeza na sadaka, utaona kitakachotokea. Sijasikia ukisema I receive it. Mtu wa kwanza anaitwa Balaam. Japo Balaam, naomba msikize vizuri. Balaam alikuwa ni nabii wa mataifa, hakuwa nabii wa Israeli. Balaam sio nabii wa Israeli, alikuwa ni nabii wa mataifa ambaye baadhi ya maelezo mengine ya kiroho yanaeleza alikuwa ni nabii ambaye alikuwa anasikiliza miungu wengine. Lakini huyu nabii alisikia historia ya Mungu wa Israeli. Na nisikize vizuri. Wana wa Israeli walikuwa wanatoka nchi gani? Ya Misri kwenda Kanaani. Wakati wanapita, akawepo kiongozi mmoja anaitwa Balaki. Huyu Balaki akawa na historia kwamba hawa wana Israeli ni hatari, wakipita kwako wanachukua kila kitu. Sasa wakiwa bado mbali, wanakuja kwenye milima mbali, akamfuata huyu nabii wa mataifa, sio nabii wa Israeli, ukumbuke. Akamwambia Balaam, najua wewe unajua kupiga piga ramli. Alikuwa ni nabii ambaye anafanya ramli wa mataifa. Ukisikia nabii wa mataifa ujue njia anazotumia. Akasema naomba unipigie ramli uniangalizie wale watu. Ukiona una nguvu walaani. Kwa sababu wakipita hapa watachukua ufalme wangu. Na nimesikia kila wanakopita hao jamani noma. Sasa kabla hawajafika, hebu niangalizie. Utakaponiangalizia, ukiona wana nguvu, nitakupa kile unachotaka, nilaanie hawa watu. Sasa Balaam alishasikia kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu mkubwa. Akamwambia Balaki. Kumbuka Balaki anataka kuwalaani. Akamwambia Balaki, unataka niwalaani? Akamwambia, hebu niletee sadaka. Alafu nitengenezee madhabahu 7. Na zile madhabahu toa sadaka za wanyama. Now, nitakuonyesha maandiko. Balaam akutoa zile sadaka kwa shetani, japo alikuwa ni nabii wa mataifa. Biblia inatueleza vile kile utaona kwamba akamtolea Bwana, akasema siwezi kuwalaani hao, ngoja nimuulize Mungu wao. Anasemaje? Kwa akamtolea Bwana. Alipomtolea Bwana akaziacha sadaka, akaenda mlimani kwenye maombi. Oh yeah. Alipoenda mlimani kwenye maombi akamwambia Mungu tena kitu cha kwanza, kwa sababu Mungu angempiga. Wewe unakuja kuongea na mimi.
Statement ya kwanza, this guy is very clever kuliko hadi walokole wa leo. Jamani, nabii ni mwaguzi kwa lugha nyepesi. Lakini akatoa sadaka akamwambia Mungu, zile sadaka sio za shetani, ni zako. Nimekutolea sadaka Mungu, nimetengeneza madhabahu saba. Anamwambia Mungu mlimani, na zile sadaka ni zako wewe. Mungu aliposikia sadaka ni zake, hakumpiga Balaamu. Akamwambia tuongee, unataka nini? Mwambie mwenzako Mungu anapenda sadaka. Aliposikia statement kwamba Mungu, zile sadaka kwenye madhabahu saba ni zako, naomba uniambie hawa watu wako wanaokuja ni nini? Mimi siwezi kufanya chochote. Na Mungu anaposikia sadaka na haya maombi yawe ni wa mataifa, Mungu anakaa tayari kusikia. Akasema hebu tuongee. Wewe unatakaje? Ah, nimeambiwa ni walaani. Mungu akamwambia usilaani niliowabariki. Biblia inasema aliporudi akamwambia Balaki, I have a prophecy. Yeye akamwambia niambie. Akamwambia huwezi kulaani aliwabariki Bwana. Lakini ujumbe unajua aliutoa wapi? Kwenye prayer. Kabla ya prayer aliandaa nini? Sacrifice. Unafunga siku 7, umetoa nini? Unafunga tunakuona unakufa tu. Umetoa nini? What did you offer? Biblia inasema unapoenda kufunga kwenye madhabahu ya Bwana umeacha nini? Mungu anatakiwa aangalie jicho lake mbele yake aone sadaka na sikio lake lisikie maombi. Mungu akisikia anasikia kelele, cha kuangalia cha kumfurahisha hakipo. Au Mungu anaona vitu vya kumpendeza lakini hakuna kitu kingine cha kumkumbusha. Hakuna chochote kinachokuja sikioni. Kwa Mungu anabaki hivi. Now let me show you. Kitabu kile cha Hesabu 23. Now tutasoma good news in tupate unachokitaka kuonyesha hapo. Numbers 23, 1 hadi 11. Okay, he said to Balak, umeshamjua Balak? Build 7 altars here for me. Nijengee madhabahu ngapi? 7. And bring me 7 bulls and 7 rams. Niletee mafahari 7 na niletee mbuzi 7. Leta hapa. Leta. Na hamsa unaofuata. Balak did as he was told, and he and Balaam offered a bull and a ram, one each altar. Kila madhabahu. Then Balaam said to Balak. Balaam ndo nani? Yule prophet wa mataifa. Balaam said to Balak, stand here by your burnt offering while I go to see whether or no the Lord, Lord, sio shetani huyo, Lord will meet me. Na kwa nini anasema whether, ana uhakika kwa sababu ni mtu wa mataifa. So nabii wa Mungu anasema, okay, wewe weka hizi sadaka, mimi niende nione kama Mungu atakutana na mimi, yamkini atakubali kukutana na mimi because of this sacrifice. Sasa huyu anadhani anaenda kumwambia Mungu awalaani, asivyojua huyu Balak. I will tell you whatever he reveals to me. So he went alone to the top of hill. Akaenda mwenyewe kwenye kilele cha nini? Cha mlima. Aha, alipofika. And God met him. Cheza sadaka wewe. And God met him. Balaam said to him, I have built 7 altars and offered a bull and a ram on each. The Lord told Balaam what to say and sent him back to Balak to give him his message. Anasema nimekujengea Mungu, nimekujengea madhabahu, nimetoa nini? Sadaka. Akasema okay, karibu. Umekuja mlimani kuomba, sasa nakupa message. Nenda akamwambie Balak hivi. Inakuwaje Mungu anasikiza message ya huyu jamaa, nabii wa mataifa, nabii ambaye anasikiza miungu, lakini kwa nini amemsikiza? Issue ni kwamba Mungu hakumsikiza kama kumsikiza, alipotoa zile sadaka alienda kwa Mungu, hakwenda kwa shetani. So simply alikuwa anamwambia Mungu hizi sadaka ni zako. Na Mungu alipoona ametolewa yeye akasema we can talk. Tuendelee. So he went back and found Balak still standing by his burnt offering with all the leaders of Moab. Yuko na watu wake wabaya wabaya hapa wamejiandaa, wanataka kumuua Israeli. Mstari unaofuata 7. Balaam uttered this prophecy. Can I prophesy? Umeweka nini madhabahuni? Eh? Make me an altar so that I prophesy. So Balaam akasema, Balaam uttered this prophecy. Balak, king of Moab, has brought me from Syria, from the eastern mountains. Come and speak for me. And they said, put a curse on the people of Israel. Anajaribu, anamkumbusha, anasema, Balaam, umenitoa kwenye milima ya Syria mbali ili ni walaani wana wa Israeli. Ndio prophet anaanza kumwambia, how can I curse what God has not cursed? Or speak of doom when the Lord has not? Isha tu kwanza hapo. Anasema, this is my prophecy. Nimeenda kukutana na huyo Mungu, lakini siwezi kutoa laana kwa waliobarikiwa. Huu ujumbe aliutoa wapi? Alikuwa wapi? Kwenye mlimani. Mlimani kuna nini? Prayer. Imagine mataifa anaomba anasikilizwa kwa sababu ameweka sadaka. Ndio maana watu wa mjini, let me tell you guys. Ndio maana watu wa mjini mnaona hawaji kanisani, mwingine wanaenda kwenye bar, wanatoaga sadaka kwa yatima, afu wanaenda kusali. Mungu yuko nao karibu kuliko wewe.
Mungu, let me tell you, ndio maana acheni mambo kuhukumu. Yule ni mtenda dhambi, yule baba sio hivi na hivi, yule mtu hivi, yule mtu wa mataifa, yule ni Freemason. Freemason lakini nakumbuka yatima. Haya, wewe sio Freemason, umemkumbuka nani? Okay, tufanye ni Freemason, lakini yatima wanakula, wajane wanavaa. Wewe ambaye sio Freemason, unaopa watu tupa mbio. So nataka ujifunze huyu jamaa kuwa mtu wa Israeli. Hakuwa nabii wa Israeli, ni nabii wa mataifa. Lakini kwa sababu aliofa kwa Mungu, angeofa kwa shetani ingekuwa ugomvi mwingine. Mungu akamwambia, oh. Njoo tuongee. Unasemaje? Anasema, kule nakotoka nimeacha madhabahu saba. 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 Kila madhabahu ina nyama na Mungu anapenda nyama. Hujui kama Mungu anapenda nyama? Hujui? Na nadhani zilikuwa zina nyama choma. Sasa unajua kwenye madhabahu kuna moto au mjui? Biblia imesema burnt offering, sadaka za kuteketezwa. Neno burnt wangetafsiri kwa Kiswahili kizuri, sadaka za kuunguzwa au kuchomwa. Neno zinazochoma zinanukia. Kwa Mungu wapi huko? Akasema pale kuna madhabahu moja, ni Mungu akasema ya I can sense it. Pale kuna nyingine, sasa Mungu akasema unasemaje? Kumbuka mtu huyo sio Mwisraeli. Sio unapata picha hapo? Sio Mwisraeli. Lakini Mungu analizwa ni naye kwa sababu kaweka sadaka pale. Unajua Mungu alisha kumtuma Habili na Kaini wamtolee sadaka. So unajua Kaini akapeleka mazao. Mungu akasema weka pembeni. Lakini Mungu akapokea nyama ya Habili kwa sababu Mungu anapenda nyama, tena kidali. Wale wa Kigoma kuna kitu kinaitwa nzemba giza. Wewe baada ya kupeleka nyama unapeleka nzemba giza. So Mungu aliposikia kuna nyama alafu inatoa harufu nzuri, akasema okay, najua sio nabii wangu, but kwa sababu umenitolea mimi, let's talk. Sasa nakupa prophecy. Ukienda kwa jamaa, mpe prophecy. Mwambie ulinitoa katika milima kule ya Syria ili uje niwalaani watu, lakini siwezi kulaani aliyowabariki Mungu. Nilichotaka ukione hapa, hatujifunzi ulozi wa Balaam, lakini tunajifunza kila alichokifanya chema kwa Bwana, kwamba aliweza kutoa sadaka afa akaenda kwa Mungu. This guy is very clever. Mimi siwezi kujiingiza kwenye matatizo. Huyu Mungu wao nimesikia na nguvu. So akamtrick Balaam. Kwa Balaam ukiendelea pale story ya baadaye, I mean Balak alikasirika. Mbona sadaka umechukua sadaka zangu? Huyu akamwambia no no no. Sawa, lakini mimi nimempelekea Bwana. Kama una ugomvi na sadaka kamuulize Mungu. Mtakaa makanisani, mtasali miaka mingi, watu watafanikiwa kule nje wanaotimiza kanuni za Mungu. Mtu anaomba, anasali, anatoa sadaka. Wewe ukisali hakuna sadaka. Ukiomba hakuna sadaka. Ukitoa sadaka hakuna maombi. Hivi vitu vinaenda pamoja. Hello? Nyanyua mkono sema nimeelewa kama umeelewa. Nikuonyeshe mfano mwingine. Daudi, Samuel wa pili sura 24 24 mpaka 25. Daudi. Mwangalie Daudi, anataka kuongea na Mungu. Kabla hujaweka andiko subiri. Daudi anataka kuongea na Mungu na Mungu amekasirika. Mungu amefanya nini? Kasirika. Ametuma mabalaa kwenye nchi yake kwa makosa aliyofanya Daudi. Sasa Mungu, amini Daudi anataka atafute namna Mungu amsikilize, amsii. Na Daudi ni mwombaji kuliko wewe mara nyingi tu. Daudi akawaza nikitumia maombi tu, hapana. Akatumia trick. Akasema ngoja nitoe sadaka. Nipe andiko. Samuel wa pili 24:24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharamia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Ishia pale. So Daudi akawa anatafuta ni sehemu gani akamtolea Mungu sadaka. Mnajua walivyokuwa wanatoa zamani. Wanajenga madhabahu, wanatoa wanyama pale. Anatafuta ni wapi? So Daudi akagundua kuna sehemu pana kiwanja cha wazi. Akauliza kiwanja ni cha nani? Akamwambia ni cha mtu anaitwa nani? Arauna. Akamfuata Arauna. Akamwambia Arauna, nataka kutoa sadaka kubwa ambayo nataka ili eneo lote nitapakaze nyama nimtolee Mungu. Arauna akasema, unataka kutoa sadaka? Basi nimebarikiwa. Naomba kiwanja nakupa bure na hata ng'ombe unaotaka wote nitakupa bure. Daudi akakataa. Ingekuwa wewe. So Daudi akasema no, no. Mimi ndo nimemkosea Mungu. Mimi ndo namtafuta Mungu angalau anisikilize. Alafu sadaka nitoe zako. Daudi akasema kiwanja nitanunua na sadaka nitanunua. Kwa akanunua sadaka. Okay, tuangalie kilichofuata 25. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Basi Bwana akaridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. So Daudi alikuwa ameenda kwenye prayer, lakini kabla hajaanza kumsihi Mungu akafanyaje? Akatoa sadaka, tauni ikaondoka. Niwaonyeshe mtu mwingine, Solomon au Sauli. Wafalme wa Kwanza 3:4-5. Basi mfalme akaenda Gibeon. Hii nataka muisikize vizuri, muelewe. Hapa nataka niwasaidie na nyinyi huenda mko kama Sauli. Sauli kilichompeleka Gibeon ni nini? Nisikilize. Sauli kilichompeleka sehemu inaitwa Gibeon ni nini? Do you know? Sauli alienda kutoa sadaka tu. Sadaka tu. Hebu angalia, na Mungu anaongea na ninyi kama alivyoongea na Sauli. Nisikilizeni vizuri. Sauli akasafiri, akaenda Gibeon. Atoe tu sadaka, not prayer. Akatoa sadaka. Unajua Mungu alimwambiaje? Anamwambia Sauli, umechemka. Mbona hujaomba? So Sauli akatoa sadaka. Na atoa sadaka kweli, tutaona pale. Sadaka nyingi sana. Akaita watu, chinja, chinja ng'ombe, chinja. Akamchinjia Mungu, akaweka pale, akaondoka. Mungu akamtokea usiku akamwambia Sauli, kuna kitu kimoja hujafanya. Hata mimi naongea na watu wa sadaka wote, kuna vitu hamjafanya. Akasema, Sauli akasema nini? Akasema niombe sasa. Wewe umeshatoa sadaka afu umekaa. Omba sasa. Pray now. Mimi naomba akamwambia, ni wewe niombe chochote nao nimefurahi. So Mungu, watu wengi mko hapa, Mungu ameshapokea sadaka zenu amefurahi. He is waiting for you to pray. What are you doing? So Mungu anamwambia Sauli, anamwambia kwa sababu anampenda, anamwambia Sauli, now kuna kitu hujafanya. I wish nifanye kitu but you are not praying, ufungi, uombi. Umetoa, yes, I'm so happy, but I want to do something. I'm waiting for your prayer. Oh, I don't know kama nasaidia mtu hapa. So hii kitu kwamba mimi ni mtoaji tu, toa, huu ni uongo wa shetani. Na angalia. Aha. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, not to pray. Ili atoe dhabihu, yani sadaka, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu, ng'ombe 1,000. Imagine watu wangeambia ushatoa sadaka nyingi but you are not pray, you are not pray, afu unafikiri kwa waombaji ni watu fulani kanisani, wa bibi bibi, vijana waliochoka wasio na kazi waombe. You are so special, you can't fast, you can't pray. Why? Kwa sababu unatoaga sadaka kanisani. Unatoaga misaada. So Sauli alitoa ng'ombe 1,000. Now you know this guy was rich. 1,000. Watu wanaita elfu, si unajua ng'ombe 1,000 wewe? 1,000. So amemaliza kutoa, akaenda kulala zake. Amemaliza bana. Amemaliza, mimi sina hela. Mungu akamwambia Sauli, kuna kitu hujafanya. Can you pray now? Meaning ulipomaliza kutoa, I expected you to pray. Sauli ameenda kulala. Tuendelee. Aha. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto usiku. Jamaa amemaliza kutoa sadaka amelala. Akamtokea usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe, amka. Amka, omba sasa, umelala, umetoa sadaka Yesu. Mbona umelala? Omba sasa Sulemani, nakusubiri now, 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 now. I want to do something but you are not praying. Mungu ana kanuni zake. Mungu afanye kwa sababu anafanya. Ukiona mambo yanafanyika somewhere, there is a prayer offered or an offering imetolewa kwa Mungu. Mungu ana kanuni. So Mungu akamwambia, no, no, wake up, wake up. Mwambie mwenzako, wake up and pray. Mwambie. Hapa Sauli amka. Rudishe, rudishe. Tusome wote. Na huko 1 2 3 kwa nguvu. Neno usiku, ndoto usiku maana jamaa kalala. Lakini mchana ametoa nini? Sasa watu wote ambao mmetoa sadaka na mkalala, sadaka zenu zinawasubiri mpaka waamke kwenye prayer. Am I helping someone here? Why unalala nao na ndio umetoa sadaka? Okay, umetoa sadaka kwa yatima sawa. Okay, umesaidia kazi ya Mungu. Okay, umemtegemeza mtumishi. Okay, umepeleka injili. Okay, umefanya mambo ya kutosha. Okay, umefanya vile. So why are you sleeping and not praying? Na nani alikuambia ukishatoa uombe? Mpaka Mungu akaja mwenyewe. Na unajua Mungu anaitaka sadaka, lakini kuna kitu kimelaki pale. Prayer hamna. Na Mungu ni Mungu wa upendo, anasema ninaweza nikaipokea sadaka but kuna kitu hakijakaa sawa. Ndio maana Biblia inasema malaika akamtokea Kornelio akamwambia sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka zako, sala zako na sadaka zako. Sasa kuna wengine hapa ni sala zake tu. Paka, pa, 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 paka, pa, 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 tan, to, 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 pa, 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 pa. Mungu anamwambia weka kitu mezani sasa na wewe Gideon, weka kitu kimezani. Weka kitu hapo mezani bwana wa. Kelele nyingi, weka kitu. Pam, pa, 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 pa. Weka kitu mezani.
Haya, mwingine anaweka kitu mezani anaenda kulala. Amka! So hii ilikuwa ni mentality ya wengi. Nasaidia watu hapa. Kwamba kwa sababu nimetoa, I'm waiting for my miracle. Did you pray? Wengi hapa. Sio unaangalia nimetoa kile, nimetoa kile, nimetoa kile, nimetoa kile, nimetoa kile, nimetoa kile, nimetoa kile. God is happy. But kuna kitu hujafanya. Sana sana maombi kidogo tuliokupa ndo hayo. Nataka mwisho wa somo hili mtu aseme, I will fast and pray, but also I will offer my sacrifice. Oh, sijasema upige makofi, kwa hiyo kama unapiga piga kweli. Mwambie mwenzako, Sauli amka. Sadaka yako imekubaliwa, lakini unatakiwa uombe ili ukamilifu uwepo. Now, andiko hilo hilo nisomee, I mean niwekee version inaitwa ERV, English Revised Version. King Solomon went to Gibeon to offer a sacrifice because that was the most important high place. He offered 1,000 burnt offering on the altar. Jamaa anatoa, eh? While Solomon was at Gibeon, the Lord came to him at night in a dream. God said, Solomon, ask me what you want me to give you. Solomon, you gave your burnt offering. I'm happy. But you did not pray. Can you pray now? Can you pray, please? Yeah, unatoka wapi? Tunatoka kwenye michango. Tulikuwa na changizo. Ingekuwa wewe, ingekuwa mimi ndo wewe, nimeweza changizo, nimechanga hela yangu iwe ni 500,000, milioni 1, milioni 10, naingia kwenye prayer. I ask, nauliza Mungu anachokitaka. Natafuta mapenzi ya Mungu anasemaje. Kama kuna jambo na swali linanisumbua ndio muda wa kumuuliza Mungu. Sasa unaweka sadaka unaondoka. So Mungu anakusubiri. Sasa nimalizie kwa sababu ya muda. Yapo mambo mengi. Mambo mengine ambayo sadaka yako na maombi yako yanaweza kukufanyia. Matokeo mengine yanayotokana na sadaka na maombi yako. Matokeo mengine. Nikuonyeshe matokeo mengine? Na nataka mkafanye vitu viwili ambavyo nitaviongea leo. Ukitaka matokeo kwenye vitu viwili hivi, tumia sadaka na maombi. Sio kitu kimoja, vyote. Chukua sadaka na maombi vyote uviambatanishe, kuna matokeo yatatokea mawili haya. Nikwambie matokeo ya kwanza? Oh, sikusikii, umechoka. Nikwambie matokeo ya kwanza? Ukitaka Mungu afanye makuu, chukua sadaka zako na maombi yako, matokeo yafuatayo yatatokea. Matokeo ya kwanza, utaweza kumshawishi Mungu kuingilia kati jambo linalokusumbua kwa muda mrefu. Nini kitatokea unapotumia sadaka na nini? Na maombi yako kwa pamoja? Utamshawishi Mungu kuingilia kati jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, au Mungu kujibu hitaji lako la muda mrefu, au Mungu kujibu maswali yanayokusumbua kwa muda mrefu. Hebu tumwangalie Hana kwenye kitabu cha Samuel. Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi katika kiti pale penye muimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akafanyaje? Akafanyaje huyu mwanamke? Ishia tu kuomba hapo. Akafanyaje? Okay, tunaelewa mpaka hapo. Aliomba? Hana alifanyaje? Na sio tu kuomba, aliomba sana na akalia sana, kwa sababu alikuwa na uchungu rohoni mwake. Aliishia hapo? Baba, baba, baba. Baba, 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 baba. Aliishia hapo. So Hana akapata revelation. Maombi yangu haya yanatakiwa niambatanishe na nini? Sacrifice. Angalia alichokifanya nao. Akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume. Anajaribu kurudia maombi yake aliyosema, ndipo mimi nitakapompa offering hiyo hapo, sadaka hiyo hapo, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Mungu akasema, now we can talk. Lakini unaniletea tu kelele. So Hana akalia, Mungu anamwangalia tu hivi. So Hana, Biblia unajua, Biblia sema alilia. Unajua kila mtu ana staili yake ya kulia. Sijajua kana aliaje. Wewe alipiga kelele sana.
Mungu kimya. Achana na Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu pale kimya. Na Eli alikuwa anamsikiliza. Eli aliposikia kwamba amesema akizaa mtoto atakuwa nabii, na Eli yuko hekaluni anahitaji nabii, Eli akaongea mstari 17, angalia. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani. Hakumwambia nenda kwa amani alipopiga kelele. Alisubiri sadaka imekuwa combined pale. Ndipo Eli akamjibu akasema, nenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Kilichofanya Eli akawa moved ni nini? Aliposikia kuna promise ya nini? Sacrifice. Now, najua wengi mtataka kucopy hii hapa, lakini be careful. Do you know kwa nini mnaweka nadhiri na bado Mungu ajibu? Niulize. Ehe. Sema ehe. Mungu nikifanya hivi, nitanunua kiwanja cha kanisa. Mungu fanya hivi, nitajenga kanisa. Mungu fanya hivi. Unajua kwa nini Mungu hajibu? Mungu anakujua vizuri sana. We ni muongo, unamdanganya. So nitakufundisha namna nyingine before hujaweka nadhiri, mwambie Mungu naomba uniondolee uongo ndani. Kwa sababu mnakuwa mnaongea ni you are under circumstance fulani. Kwa hiyo unaongea tu. Mungu, ukiniondoa kwenye hii kesi, hapo unaogopa jela. Hey, Mungu hujui tu. Yaani ukiniponya Mungu ukiniponya. Mungu ukiniponya na hii kesi, Mungu. Nyumba yangu nauza. Na kesi imeisha unaanza. Hivi nilikuwa nimelewa. Unaanza ukilewa usichati. Hivi nilikuwa sawa kweli? Unasema alafu unabadilisha maombi. Mungu nisamehe. Mungu, mimi ni mwanao na unajua mdomo wangu. So baadhi yenu Mungu anawapaga tu kama kufundisha wengine. Lakini wengi Mungu anazuia kwa sababu Mungu anajua kabisa hautafanya. So muombe Mungu kwanza, mwambie Mungu. Ana aliongea kitu cha ukweli, si kwa sababu anataka mtoto, alikuwa na hakika. Na ukitaka ujue Ana alikuwa mwaminifu, mtoto ameachisha kunyonya akamtoa, alafu haruhusiwi kumuona, yuko hekaluni. Unafikiri ni rahisi? Alafu ni mtoto mmoja. Anjikonga mwambia Mungu, sisi Mungu, najua niliongea but nipe kapili. Ili aka kapili wakati ninako na Mungu wa bargain, nataka niwaambieni. The moment ukianza hizo tabia Mungu anakuacha anaondoka zake. Mabalaa yanaanza kukupiga. Wengi mnapigwa na mabalaa ya vitu mlivyoahidi, ujinga, ujinga na uongo. So msichukulie akasema, apostle amesema unamuomba Mungu afu unaweka na ahadi. Mungu hatawatimia wote kwa sababu anawajua mioyo yenu. Omba kwanza huo ujinga ukutoke na uongo. Na hujaanza kudanganya leo, ushadanganyaga sana. Mungu, mimi nitakutumikia, nitakuwa nalala kanisani. Na Mungu ni mwema, anakuletea nyumba ambayo godoro lake. Ukigeuka huku unasema, niende kulala kanisani. So ukitaka Mungu aingilie kati. So ukitaka Mungu aingilie kati jambo la muda mrefu. Ukitaka Mungu aingilie kati jambo la muda mrefu, husisha sadaka na nini? Na prayer. Sio sadaka peke yake, wala sio maombi peke yake. Mungu hilo jambo anaingilia. Imagine Hana alikuwa tasa muda wake wote, lakini Mungu aliingilia kati. Sema, Mungu, sadaka zangu na maombi yangu vitakufanya uingilie kati yale yaliyonisibu muda mrefu, katika jina la Yesu. Amen. La mwisho ambao unajua mtalishabikia, lakini linahitaji sadaka nani? Kama kuna maadui wamekuinukia, nitakufundisha namna ya kuwatwanga. Tumia sadaka na maombi. Nenda kamwambia Mungu, Mungu ninapitia wakati mgumu, nimeinukiwa na watu fulani, alafu chukua sadaka. Mungu akiona sadaka yako na maombi yako, huwa mbinguni anatuma radi. Hapo ndo mtu anapigwa na ajue amepigwa na nini. Mpaka Waswahili wakasema amepigwa na kitu kizito. Ufunuo. Haya ni matokeo yanayotokea unapotumia sadaka na maombi kwa pamoja. Ufunuo 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Mbele ya nini? Na ukishasikia madhabahu, kitu gani kinakuja kichwani? Sadaka. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwamba kulikuwa na sadaka ikachanganywa na uvumba pamoja na maombi. Piga kelele, pamoja na maombi. Sio sadaka tu. Malaika alihakikisha kumbe maombi yanaweza kuchanganywa. Ai. Kwa hiyo malaika akachukua zile sadaka akaziwekea na uvumba, uvumba ni kwa ajili ya manukato na maombi ya watakatifu. Nao kilichotokea, angalia mstari unaofuata. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akatupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Ukiendelea kusoma utakuta kuna watu wakaanza kufa chini huku. Oh, yeah. Imagine umtengenezee bomu yule mchawi nyumbani kwenu. Shida unakuja hapa fire, fire, wale wachawi. Fire nini? Chukua sacrifice. Na ukisikia sacrifice sio sadaka ya kawaida. Ni sadaka ya kujinyima, ni sadaka sometimes inachukua mshahara wote. Inachukua kila kitu. Unasema, oh God, fight all witches in my village. Au nenda kwenye kituo cha yatima jikomiti. Mwambie mtu wa kituo cha yatima, mimi ndo nitalisha watoto wiki nzima. Sadaka hiyo. Watoto wakati wanakula Mungu anawaangalia watoto wanafurahi, Mungu anakumbuka. Afu nenda kwenye prayer. So unaweka afu unaenda kulala. Nenda kwenye maombi. Funga huku na umetoa sadaka kule. Funga huku umetoa sadaka kule. Ujiuzi. Afu mwambie Mungu kuna mtu ananisumbua kazini. Ah! Sasa shida nyinyi mnatumia mkono mmoja. Kama ni sadaka ni sadaka tu. Kama ni maombi ni maombi. No, changanya. Na sisemi maombi harasha harasha. Prayer, unaomba, unafunga. Na unatoa sadaka, unatoa dhabihu. Nani amenielewa mpaka hapo? Now, tunakuja kwenye kipengele ni maombi ya namna gani na sadaka ya namna gani? Andika quickly. Sababu unajua utakuja maombi anasema Baba katika jina la Yesu, asante, ninajua yule adui tunashughulika naye. Amina, unalala. Ni maombi ya kujikana na sadaka ya kuteketeza. Not just prayer. Ni maombi ya kujikana. Ndio maana Mungu akaenda kumwamsha Sauli wafanye mkesha. Sauli, amka tufanye overnight. Ni mkesha ili uombe. Ni maombi ya kujikana na sadaka ya kuteketeza. Hivyo ndio vikichanganyikana sasa. Not just maombi, not just sadaka, no. Hiyo ni sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza nishafundishaga ina sura gani? Ina sura ya kuchinja, maumivu. Kitu kinapochinjwa kinatoa maumivu, kinatoa damu. Kuchinja ni kutenganisha. Kuchinja ni kama kutupa. Hilo ndo sadaka ninayozungumza hapa. So toka hapo naingia mkononi, Mungu, hii ni 10,000. I want you to fight my enemies. So ni kitu kikubwa ambacho unakifanya kinakubakiza maumivu. Na ni mpaka unasema bora maumivu haya nayapata ya sadaka kuliko maumivu nayoteswa na yule mtu. Oh, hujanisikia. Bora maumivu haya kuliko maumivu nayoteswa na wachawi. Unachagua ni bora niumie kwa kuachia sadaka yangu, lakini wachawi. Alafu then unaenda kwenye maombi ya kufanyaje? Ya kujikana. Maombi ya kujikana ni pamoja na mkesha, andika. Maombi ya kujikana ni pamoja na nini? Kufunga. Maombi ya kujikana ni kuomba masaa marefu, unaomba masaa matatu mfululizo, manne. Maombi ya kujikana ni yale ya kujitenga kwenda mbali, unaamua kutoka, unasafiri unaenda mlimani mbali. Hadi maombi ya kujikana. So maombi lazima yawe na type hiyo. Lazima yawe na sura inayoonyesha kujikana. So maombi kama maombi unasimama tu unasema Baba ushanisikia. Mungu masikio yako ni marefu sana. Hata kabla sijaomba ushasikia. Fanya sasa, maana ushajua kinachofuata. So Mungu anakusubiri aone hii sadaka ni ya kuteketeza, kateketeza. Sadaka hii ni lazima sadaka ya kuteketeza ishakufundisha, inakukosesha kitu ambacho unataka ukifanye. Unakiacha kitu fulani cha kwako kwa ajili ya Mungu. Ndio inaitwa kuteketeza. Not kila sadaka ni ya kuteketeza. No, no, no. Ndio maana baadhi ya sadaka zenu hazina matunda kwa sababu sio za kuteketeza. Imagine unachinja ng'ombe afu hafi. Wengi ng'ombe wenu hawafi. Yaani unamweka ng'ombe madhabahuni yuko muue. Wengine sadaka zenu bado zinapiga kelele. Hazifi. Na ndio maana iliitwa ni sadaka ya kuteketeza. Walihakikisha wanakatakata zile nyama, kata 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 kata. Wewe sadaka yako haifi mpaka leo unaizungumzia. Ukiona unaizungumzia sadaka sana, sadaka yako haijafa. Bado iko mo me. Sadaka lazima ife, iteketee, uisahau. Afu maombi ya kujikana. Make sure unaomba kweli kweli kama alivyofanya Hana. Pia sema aliomba mpaka akafika sehemu akashinda kutamka. Eli akana mwangalia mdomo inafanya tu hivi. Hawezi kuongea tena, nguvu zimeisha. That's prayer. Tu ni tasa, unakuja hapo unanukia perfume kali. Ngoja kuomba mtoto. Baba wajua. Kuna shida gani? Siku moja unachukua hilo gari lako naacha kule, chukua vitenge vyako naacha kule, magauni yako unakuja unajifungia hapo unasema I will be here 3 days. Hizi siku ambazo hamna ibada, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, I will be here fasting. Alafu unasema na shida sana. Una shida sana, ushakujikana. Ushakuja kulala kanisani mara siku tatu mwenyewe hapo. Ushawahi? Okay, kanisani kuna shida, ushaenda mlimani mwenyewe. Sasa hiyo shida ni, kwanza una shida. Hujachoka kwanza hiyo shida. Waliochoka shida. Imagine atoke mtu mmoja. Unajua tukisema wachungaji watu wanafikiri tunatafuta sadaka. Tufanye hivi. Tufanye hivi. Umeenda kwenye kituo cha wazee.
Wasiojiweza, hawana chakula, ukawapa chakula wiki au mwezi, ukatoa a lot of money, alafu ukakiacha pale, ukaja kufunga siku 3, alafu naomba Mungu ingilia kati na watu walioniinukia. Wewe watu wasikunyanyase, una silaha zako, unanielewa? Unanyanyasikaje? Nyinyi mkono miwili juu, sema Baba, umenifundisha kuanzia sasa nitatoa sadaka kuteketeza na maombi ya kujikana. Haya yakiambatana, malaika atachukua chetezo tena kile cha dhahabu, ataweka moto, kisha atarusha duniani, patakuwepo radi na tetemeko kwa maadui zangu katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni kwa ukumbusho. Ee Mungu nisaidie, ninapotoa sala niweke na maombi, ninapoweka maombi nitoe na sadaka katika jina la Yesu. Ee Mungu nisaidie, ninapotoa sala niweke na maombi, na maombi juu yake niweke na sadaka, na sadaka juu yake niweke na maombi, na maombi juu yake niweke sadaka, na sadaka juu yake niweke maombi. Sema kwa nguvu amen. God bless you. Hilo ndo niliyoitieni hapa kuanzia leo. Sitaki kusikia kitu kinachoitwa mimi naomba tu. Sitaki kusikia kitu kinachoitwa mimi ni mtoaji tu. Mungu akikupa uwezo wa kutoa, anakutegemea uombe pia. Na Mungu akikupa uwezo wa kutoa, usipotoa atakuamsha kama Sauli usiku upate kufanyaje? Kuomba. Na Mungu akubariki na akupe kuyatendea kazi. Sema amen. Inua mikono sema amen.